I'm talking about BBI, and I am Ado Daud Sheikh from, I agree with our governor that support he has given to the BBI and the Wajir people. And I know the governor support BBI at Garissa meeting, at Mombasa meeting. And we know all of MCAs of Wajir has agreed with him, with BBI. They said yes. And all of the MP of Wajir has said yes. So we are standing with our governor, that support he has given to BBI. Thank you very much. Thank you very much.
BBI ambaye leo tumekuja hapa kutoa maoni yetu, sio kitu tunaanza leo, imetangulia kitambo kabisa, ikiwa inaongozwa na Mheshimiwa Bwana Gavana wetu Mohamed Abdi Mahamud, akiitana wale madogo yake ambaye wa county, ikiwa wamepitisha yote kuunga mkono wa BBI. Ametoka hapa tena ameelekea Garissa kutoa hivyo hivyo tu maoni ya Wajir County kama inaunga mkono na BBI amepitisha huko. Pia ameenda National Nairobi kutoa maoni ya Wajir County kama tuko tayari na tunaunga mkono BBI, tunasimama bega ya governor yetu Mohamed Abdi Mahamud, ndio amesimama tena huko. Pia hakuacha hapo tena, ameelekea mpaka Mombasa. Ndio saa yote ukifungua radio unasikizanga nyinyi watu ya Wajir, watu ya Mombasa, watu ya Nairobi, muko ndani ya BBI. Sisi kama watu ya Wajir County tuko ndani ya BBI, ndani ndani kabisa. Kweli ya marongo hiyo?
Tuko tayari kuunga mkono BBI na tunangojea referendum, na pia tuko tayari na tuko nyuma ya gavana wetu wa kaunti ya Wajir Mohamed Abdi Mahamud, na yeye ndio ametushawishi ya kwamba tuwe na rais, tuwe na BBI na tungoje referendum. Sitaki kusema sana, lakini kuna baadhi ya viongozi ambaye kidogo wako na uchochezi hapa na pale, hasa juzi juzi wakati wa impeachment ile ambaye haikukuwa na public participation, impeachment ambaye haijahusishwa, impeachment ambaye hajapewa wakati ya mtu kusema. Tunataka kusema ya kwamba wajumbe wa bunge watupitishie BBI kule bungeni, na sisi hapa wananchi kama wa Wajir tunangojea kupiga hiyo kura kwa referendum. Na hii wakati ni wakati mbaya. Wakati hii sisi kama Waislamu tuko kwa mwezi mtukufu ya Ramadhani, tuko wakati ya coronavirus, si wakati wa fitina. Fitina haijengi, fitina haileti maendeleo. Kwa hivyo sisi tuko nyuma ya rais na tuko nyuma ya Governor Mohamed Abdi Mahamud, na sisi watu wa Wajir tumeshikana, tunangojea tu firimbi ipigwe, sisi tuweke referendum iwe kamili.
Retired Chief wa Tulatula. Nitafupisha kidogo, nitafupisha mimi sina mengi la kusema. Nikianza na BBI, nafikiri BBI sio kitu ya kutia shaka leo. Si kitu watu wanaweza kuleta siasa jikoni. BBI siasa yake imedhihirika kabisa. Bunge ya Wajir imepitiza wakiwa wanafuata maoni, wakiwa pamoja na governor yao, governor yetu Mohamed Abdi Mahamud. Na tusilete ile mambo ya chini chini, kwa sababu unajua mnaweza kuwa na tofauti. Watu wote hawezi kuwa akili moja, lazima tupate tofauti. Lakini kwa majority sisi watu wa Wajir tuko na BBI na tuko nyuma ya president na tuko nyuma ya Governor Mohamed Abdi Mahamud. Kwa wale wanaona si mzuri na wanataka kura ya wananchi, tafadhali na waomba wangoje wakati wao. Let us wait for 222. That will declare what you are. Before that, Mohamed Abdi Mahmoud stands to be the governor.
Na watu wa Wajir wako imara nyuma yake na nyuma ya President Uhuru Muigai Kenyatta.
The County Assembly of Wajir voted big yes overwhelmingly without even single no, to say the fact. With that effort the governor has been doing, we as a Wajir people want to make sure that come May, the referendum time, we also support the referendum to sail through. And if I come back to the other leaders, our other elected leaders, those who are in parliament and the Senate, who voted yes through BBI, we won't tell them that let them come back and work with the governor and support him through the process, not by undermining him because of policy of 2022, which has not been yet come. With that reason, we won't say that for the benefit of Wajir people and for the benefit of BBI, we want our leaders, elected leaders, to support the governor and not to undermine him.